Yeah, bana mambo vipi kama mwanafamilia wetu ambaye unatufuatilia right now katika chimbo letu hili la kijanja na la Kinyamwezi. This is Kilwa Online TV bana, make sure una subscribe, lakini pia make sure una turn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakudondoshea yale mawe makali, lakini pia bila kusahau zile interview zote ambazo tunakuwa tunazifanya na wasanii wakali kutoka kipande hichi cha 255 mpaka nje ya mipaka ya Bongo. You feel me? Yeah bana, I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz, utakuwa umetisha sana, si ndio? Yeah bana, leo kutoka kwenye Bongo Story nimekuletea bonge moja la story ambayo lina trend sana this time, na story ambayo imekuwa na maongezi makubwa sana ukipita katika mitandao ya kijamii right now. Story ambayo ina bust kinoma noma ni kuhusu ujio wa hii collaboration kubwa sana na ya kimataifa ya I Made It ya msanii mzima Harmonize CEO wa Konde Gang pale akiwa amemshirikisha Bobby Shmurda, lakini bila kumsahau B ni msanii kutoka pale Kenya. So collaboration of course imekuwa na mapokezi makubwa sana ukipita sasa hivi katika mtandao wa YouTube, ikiwa na masaa 8 tu tayari imeshaingia trending namba 5. Yeah, ikiwa na masaa 18 tayari imeingia trending namba 5 na ina zaidi ya watazamaji 250,000. Damn, this is good for the game. Lakini pia hii imekuwa kubwa sana kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anatumia nguvu kubwa sana kupush kazi za mziki wa Bongo Flava. Though tumeona kwamba back in the days amekuwa akifanya ma collaboration makubwa sana. Ukiangalia hata katika collaboration yake kubwa remix ya Single Again akiwa amemshirikisha Ruger, pia ilikuwa na mapokezi makubwa sana, lakini this time pia amerudi na kitu kama hichi kikubwa. Ukipita katika Insta style yake bana, ameweza kuongea na baadhi ya media, lakini pia ameongea na baadhi ya watu kwamba wanatakiwa wawe wanachukulia vitu serious sana, lakini pia media zitakiwa zipush ngoma hizi za wasanii, lakini wakiwa wanaendekeza masuala ya umbea wataishia tu kuzisikia zile gram. Sasa hichi kitu kimeenda viral sana. Ukiangalia Harmonize mwenyewe amekuwa ni msanii of course ambaye ana take serious sana kuhakikisha kwamba ana push project zake. Though ukiangalia project kama hii, collaboration kama hii, amemshirikisha msanii mkubwa wa rap kutoka USA, namzungumzia Bobby Shmurda. Yeah man, bana, hii ni bonge moja la collaboration la I Made It, na kwa mwaka huu I think hii ndo tumeanza na collaboration kubwa kwa mwaka huu 2024. Yeah, ukiangalia pia mwanzoni mwa mwezi huu tulianza na Away ambao akiwa ameshirikishwa na msanii Mario CEO wa Bad Nation, pia imefanya poa sana. Ukipita katika zile digital platform ina trend, inafanya poa kinoma noma. So I Made It, I think hii itaenda kufanya mageuzi makubwa sana katika zile digital platform, I mean zile application ambazo zinahusika na usambazaji wa muziki. So twendeni tukamsupport Harmonize, lakini pia twendeni tukaisupport Bongo Flava kwa sababu I Made It is out now. We balling every day. This is how it's supposed to be. Bana, I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow up Instagram natumia bounce_tz. Utakuwa umetisha sana. This is how we do. This is Kilwa Online TV. Keep watching.